Naam. Aliko hapa ni DJ official wa Simba, DJ Sinyorita. Ni DJ kabisa official wa Simba ambaye amekuja kutazama mchezo kati ya Simba Sport Club vs Bravo ya nchini Angola, na Simba imeweza kupata ushindi wa goli 1. Ni DJ ambaye anafahamika DJ Mnyamwezi kabisa.
DJ in town.
Okay.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa. Bwana, kwanza tuanze na kodi ya outfit.
Kama dawa.
Hebu bwana, kwanza chini, hebu anzeni chini hapo.
Ah, jamani msianze mambo yenu.
Eh?
Hii ni All Star kama unavyojua Converse.
Eh.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Design yako nani kwanza? Manake Hivi umejua kwanza ukivaa jezi za Simba zinakuwa zinakupendeza sana.
Ah, mimi najidesign mwenyewe tu. Yeah. Si unajua kitu.
Na kuna kipindi ulikuwa unafanya matangazo hivi ya Simba ya jezi.
Ah, mimi pale si nyumbani familia. Yeah.
Msimu huu kwanza tuanzie pale, tumeona Malaika amewekwa pale, ametambulisha zile jezi, lakini watu wengi wameonekana kama kutopenda, hasa mashabiki wa Simba kumtumia Malaika kwenye kutambulisha jezi. Wewe kama DJ, mtu ambaye kwenye fashion ndio sehemu yako, unasemaje?
Ah, mimi kwa sababu ile ni biashara. Kwa hiyo wameona Malaika anaweza akaleta mshtuo, jezi zikaenda, kwa hiyo ni sawa tu. Ni biashara, inaitwa business strategy.
Ndio.
Yeah.
Mara nyingi sasa hivi nimeona kwenye mechi nyingi za Simba wewe ndio unakuwa kama official DJ kama sijakosea.
Yeah. Yeah, ndo DJ pekee ambaye nashabikia Simba kindakindaki. Kwa hiyo lazima.
Vibe ya mashabiki wa Simba ipoje?
Ah, liko fresh, eti liko fresh. Si unaona wewe hujakuwepo kwani pale?
Mimi nilikuwepo.
Yeah. Oh.
Sasa inawezekana mimi nikaona tofauti na wenzangu.
Alafu kingine uzuri, mashabiki wa Simba wana vibe sana, yani wana vibe ile kinoma noma.
Ah?
Yeah.
Wa timu nyingine? Wa wananchi.
Pia wana vibe, wananchi wenyewe wana vibe bana, acha kunichonganisha.
Vipi timu yako umeionaje hapo?
Timu yangu inafanya vizuri. Heshima imerudi mjini, yani tuko poa, maana tulikuwa tunasemwa sana, yani tumesemwa, tumenyanyaswa.
Mimi nataka nifahamu wewe mpira ulianza kushabikia lini Sinyorita? Yani ile kiunda kindaki. Inawezekana ulikuwa Simba lakini inaweza hujahusisha nayo. Sasa hivi kwa sababu unapiga kama official DJ, maana yake utakuwa deep sasa kwenye ball.
Ah, yeah, sasa hivi sasa ndo nipo deep sana. Zamani nilikuwa nafuatilia lakini sio kihivyo, yani nilikuwa shabiki wa matokeo tu, lakini sasa hivi nafuatilia kila match, hata kama nisipokuwepo kila match lazima niangalie.
Wachezaji gani wawili ambao wewe wanakufurahisha sana?
Yaani nawapenda sana. Wa kwanza kabisa Jean Charles Ahoua, yani huyo ndo kipenzi chetu, yani last born. Alafu mwingine Ateba, wako wengi, weekend nani Kapombe.
Kapombe Shomari.
Yeah, Shomari. Wengi, yes.
Au ana tofauti gani labda na viungo wa timu nyingine ambazo unatangaza? Tuzungumzie hizi kubwa, Azam, Yanga. Ana special gani?
Wewe au unamjua wewe? Usinamuona. Leo Yesu ndo katufungia goli moja ile.
La penalty.
Yeah, Ahoua yuko vizuri. Yaani yuko vizuri sana yani. Abaki yule. Mitano mingine tena baadaye.
Kuna tofauti gani ya kupiga kwenye radio, kupiga kwenye clubs, kupiga kwenye show na kupiga kwenye matamasha ya mpira? Yaani tofauti nataka. Alafu cha pili uniambie ugumu wa kupiga uwanjani na tofauti na hizo sehemu nyingine.
Kwanza kwenye matamasha makubwa inakuwa tofauti kwa sababu ni tamasha kubwa, watu wako pale yani, au klabu watu watakuwa wamejaa wengi, ni karibu na uwanjani watu wako mbali, yani changamoto watu wako mbali sana. Alafu ni ngumu kuwasikia kama wanaimba, japokuwa nawasikia, lakini alafu uzuri pia uwanjani watu wana vibe sana. Kila mtu anakuwa amekuja pale kwa ajili ya kuangalia mpira na kuenjoy music. Yeah.
Sinyorita bwana, mimi nataka nikuulize swali moja hivi. Wewe katika madj ambao mimi unaofuatilia, mimi sasa mimi sinajua pisi, wewe ni DJ mkali sana, DJ mzuri.
Kweli?
Kwenye industry hapa ya music manake wasanii nini, bila shaka usumbufu unakuaga. Lakini umekuja kwenye industry ya boli, industry ya mpira.
Ah, ni vitu vya kawaida. Yeah.
Usumbufu kwa wachezaji vipi? Sema mimi sinajua mkweli.
Ala.
Nani anaongoza DM kwako? Sumbua.
Simu yangu hiyo hapa ningeonyesha. Wapo wapo.
Wanasumbua?
Wapo wapo, yeah, lakini urafiki tu, tunajua tunashabikia Simba wote pamoja.
Wa Simba na timu nyingine.
Wote familia yani.
Nani ambaye amekusumbua sana? Yule mpaka sasa hivi kawa rafiki yako.
Sana. Ambao mpaka sasa urafiki bado lakini tunaongea.
Nani?
Yeah. Nani? Hata huyo Jan. Yeah, wengi wengi.
Ile hi hi señorita
Yeah. Na yule mwenye rasta yule ambaye zamani alikuwa Azam, yule Mzanzibari yule mtu nani ana rasta ndefu hivi, ana kamdomo kadogo.
Mzanzibari anacheza timu gani?
Alikuwa anacheza Azam kabla hajaja Simba yule.
Wesu.
Huyo naye mwana sana.
Wote mlikutana mjini DM.
Sio DM, si mchezaji namshabikia kama mashabiki wengine. Yeah, Jean Charles Ahoua, nani huyo umesema Wesu na wote Ateba, Kapombe, nini wa.
Na mimi nazungumzia walikuwa nakusumbua mkawa wana.
Anasumbua kazi gani bana? Hamna.
Nanitafutia maneno tu mimi hapa.
Cha mwisho cha kumalizia pale, tunachowaambia Simba wenzako, mmeshinda leo, mmepata alama tatu katika kombe la shirikisho barani Afrika, mnaondoka na alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani, unawaambia nini pale mashabiki?
Yaani mashabiki wa Simba kwanza tuko vizuri, yani tuko vizuri, heshima imerudi. Sasa hivi hakuna kutubabaisha. Tuwe na amani kabisa, tuendelee kufurahia game na bado vitu vinaendelea, ni ushindi unakuja. Na bado yani wale jamaa zetu bado hawajasema.
Bado hawajasema.
Kabla hujamaliza DJ Sinyorita, baadhi ya watu wengi wanasema DJ Sinyorita ni mtu wa zamani sana lakini hauzeeki. Siri ya mafanikio ni nini?
Jamani. Okay, siri ya mafanikio ni kujitunza. Kujitunza, yani kulala vizuri, kula vizuri, mazoezi, kuzingatia mlo, kula kwa wakati, ya diet ya
Kula kwa wakati, diet. Bwana kameramani wangu rudi nyuma kwanza. Sinyorita, hebu nipe kati ya mwisho.
Kati ya nini kwanza?
Kati sio wanatembea. Sio mtindo wako fulani ile.
Ah, okay.
Sinyorita jamani, kama umemwoka Mungu
Huyo ni DJ Sinyorita ametoka kumaliza na kuzungumzia kuhusiana na performance nzima ya Simba Sport Club. Ni huyo anapanda kwenye gari. Umeyatarajia katika mechi kama ya leo, sababu inasemekana Bravo ni timu mbovu kweli yani kabisa.
Hapana, sio bovu, ni maneno tu ya watu wanaozungumza, kwa sababu kama mbovu isingeweza kuqualify na kucheza hii kombe la shirikisho. Mpaka wamefuzu, ina maana walikuwa wanaweza, na wameonyesha mpira mzuri sana kwa Simba Sports Club, wamewa challenge, wako fresh, wako poa. Ya, ni kipimo sahihi, iko hivyo.
Kwa hiyo kwako wewe matumaini ya Simba kufika hatua ya nusu fainali unayoona kwa kiwango hiki cha leo?
Ya, nayaona kwa sababu ukiangalia ni game za kwanza tangu waingie group stage kwa Simba pamoja na Bravo ndio wamekutana. Kwa hiyo kila timu ikicheza game hii ya kwanza, I mean ya pili na ya tatu, kuna vitu fulani ambavyo vitabadilika, kwa sababu leo benchi la ufundi bila shaka limeona wapi mnyama alikuwa anakosea, lakini next game tunaamini watafanya vizuri zaidi.
Hii ndio Simba yako ya asali na maziwa, naiona ndio Simba hii kweli?
Ya, nikijaribisha kuangalia nilikotoka na hapa nilipo, naiona hii timu ina matumaini nayo sana sana kuliko vile ambavyo huenda ningefikiria, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba alikuwa ametawala mchezo kwa kila kitu, ila tu ni finishing tu imekosekana pale mbele. Steven Desse Mukwala amekosa magoli mawili ya wazi kabisa ambayo hata shemeji yako ningemvalisha bukta nikampa na jezi fresh alikuwa na score, lakini yeah, inatokea vitu kama hivyo kwenye mchezo. Sasa hii ni picha nzuri kwetu sisi kama mashabiki pamoja na benchi la ufundi. Tunatarajia game ijayo watu watafanya vizuri zaidi.
Hivi ndivyo ilivyokuja?
Ya, ndio ndivyo nilivyokuja. Hii ndio jezi yangu mimi maalum. Nimeamua kushangilia mimi kwa kuvaa kanga ya nyuma ubaya bwela imeandikwa hapo
Ubaya Simba Sport Club, Simba bingwa nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwa hiyo hii ndio staili yangu. Wengine watavaa jezi, mimi nitakuvaa hivi.
Kwa nini usinunue jezi ambayo ni rasmi ya timu?
Ninayo pia jezi nazo tatu, lakini leo nimeamua tu kutoka hivi kikanga kanga.
Au mzee wa pwani wewe?
Hapana, si wa pwani.
Shukrani sana.
Bara, asante.
Umeyatarajia katika mechi kama ya leo, sababu inasemekana Bravo ni timu mbovu kweli yani kabisa.
Hapana, sio bovu, ni maneno tu ya watu wanaozungumza, kwa sababu kama mbovu isingeweza kuqualify na kucheza hii kombe la shirikisho. Mpaka wamefuzu, ina maana walikuwa wanaweza, na wameonyesha mpira mzuri sana kwa Simba Sports Club, wamewa challenge.